Kwa siku ya leo. Asante kwa neno lako na muda huu ambapo Mungu tunaenda kulisikia neno. Tunaomba utulivu na Roho Mtakatifu kajifunue kama mwalimu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Andika na mimi, hajamalizana na wewe. Wakati leo ni Jumapili yetu ya shukrani kwa ajili ya mwezi uliopita, kama taratibu zetu zinavyokwenda, kila Jumapili ya kwanza ya mwezi tunamletea Mungu shukrani ya kile alichokifanya kwa mwezi uliopita. Kwa hiyo leo ni ibada ya fungu la 10. Nikawa namuuliza Mungu niongee nao nini? Mungu akaniambia, waambie bado sijamalizana nao. Na ngoja nikwambie, kama Mungu hajamalizana na wewe, haijalishi wapi ulipo, nini unapitia, aidha ni kikubwa ni kidogo, kinataka kukupeleka kwenye mauti ama kinataka kukuimarisha. Kama Mungu hajamalizana na wewe, nataka nikwambie mauti ni ndogo sana kuliko kile ambacho Mungu amekusudia kufanya kwenye maisha yako. Biblia inatuambia Mfalme Daudi alipomaliza kazi hakufa. Biblia inasema alilala. Alilala. Kama Mungu hajamalizana na wewe, nataka nikwambie kwa siku zilizobakia mwaka huu, utamaliza mwaka huu na hakutakuwa na mauti kwenye nyumba yako. Haijalishi situation ikoje, kama Mungu hajamalizana na wewe, nataka nikwambie bado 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 utaona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna muda mwingine Mungu anaruhusu upite sehemu ambapo hata wewe hukudhani kama unaweza kupita, kwa ajili ya kukutengeneza kwa kitu kikubwa ambacho Mungu amekiandaa mbele yako. Kuna namna Mungu asipokuandaa mapema, anachotakiwa kukupa unakipoteza. Na ili usikipoteze kitu kikubwa ambacho Mungu amekiandaa, kuna muda Mungu anaiandaa situation kwenye maisha yako ije, sio kwa ajili ya kukupoteza, ila ije kwa ajili ya kukuimarisha. Sio kama naongea na mtu hapa. Wakati kina Meshaki wanaona tanuru la moto, nataka nikwambie mpaka wanaingia kwenye tanuru la moto wanamwambia Mungu, tumekutumikia kwa ukamilifu, lakini bado unatuacha tunaungua. Na Mungu akakaa kimya. Muda mwingine unapomuomba Mungu akutoe kwenye jaribu fulani na Mungu akujibu, ujue hilo jaribu ni dogo kuliko kile ambacho Mungu anataka kwenda kukupa kwenye maisha yako. Nataka nikwambie wale jamaa walifunga na kuomba, and yet Mungu akawa anawaangalia tu. Ni kwa sababu gani? Wasingeingia kwenye tanuru, kuna nafasi za wao kuketishwa Daniel alipoketishwa asingezipata. Mwenzao alikuwa ameshasogea na alisogea kwa kisa. Mungu siku zote akupeleke hatua nyingine. Ili Mungu akupe provision kwenye nafasi nyingine, ni lazima Mungu atengeneze kisa. Si kama naeleweka? Kisa chako kina mambo mawili. Kinakupa wewe nafasi, lakini kinawazima midomo maadui zako. Wale watu waliwachongea. Unajua nini Mungu anafanya? Mungu anafanya kitu kikubwa, wakiangalia kwa mtazamo wao wanaweza wakadhani kwamba ndio mwisho wako. Mungu akatengeneza tanuru liwake moto, na ule moto Biblia inasema wale waliokuwa wanawapeleka wao waliungua, lakini jamaa wakaenda. Ni kwa sababu gani? Mungu anaporuhusu mtoto wake apite. Ukiona Mungu umemwomba na hilo jambo Mungu ameruhusu upite, ujue kuna provision mbele yako. Ubaya hatumuonagi Mungu kwenye shida. Ubaya tunataka kumuona Mungu kwenye raha. Kumbe hakunaga kuongezeka kama hujapita kwenye mtihani. Narudia tena, hakunaga kuongezeka kwa watoto wa Mungu kama Mungu hajaruhusu mtihani uje kwenye maisha yako. Mtihani ni nini? Unakuimarisha uwe strong. Muda mwingine Mungu kuna nafasi ya ukuu ameiweka ndani yako, lakini anajua mtu akija mwenye kiburi, naomba unipunguzie monitor. Mtu akija mwenye kiburi hautaweza kumhendo. Akija mwenye hasira hautaweza kumwendo. Mungu anachokifanya, anaruhusu watu ambao wana tabia ngumu ndo waje kwenye maisha yako. Watu wenye kiburi ndo wanaletwa kwenye maisha yako. Wale watu usiwaangalie vibaya, ni Mungu anakushape kwa ajili ya nafasi unayoenda kuichukua.
Ni Mungu anakutengeneza kwa ajili ya kile unachotakiwa kukipata. Kama Mungu hajamalizana na wewe, nataka nikwambie hata dunia bado haijamalizana na wewe. Kama Mungu hajamalizana na wewe, nataka nikwambie hiyo shida unayopitia haitaweza kukumaliza. Mungu akitoa go ahead, vingine vinaweza vikaenda. Lakini kama Mungu hajaweka full stop kwenye maisha yako, nataka nikwambie unachokipitia ni sehemu ya njia kufikia ukuu ambao Mungu amekuandalia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Fungua mimi kitabu cha Yona kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Yona. Biblia inasema neno la Bwana lilimjia Yona mwana Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni, aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa amelala, ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Lakini Yona ni hatari ukawa unaambatana na mtu ambaye humjui spiritual status yake. Kuna watu hawajamalizana na miungu ya kwao, alafu wamekuja kwenye maisha yako. Kuna watu hawajamalizana na mizimu ya kwao, amekuja kwenye ndoa yako. Kuna watu wana assignment hazijaisha kwao, lakini wako kwenye cycle yako. Be careful. Kuna shehena utakuwa unazimwaga bila wewe kujua kwamba kuna shehena zinamwagika. Biblia inasema, nazungumzia mtu ambaye ni prophet. Biblia inasema Yona neno likamjia, hakuota, hakuwa na hisia. Biblia inasema Yona neno lilimjia. Mungu anazungumza na Yona, anamwambia Yona, nenda Ninawi. Alafu Yona haendi Ninawi. Mungu anamtokea Yona, nimekuagiza uende Ninawi. Alafu Yona analikimbia neno la Mungu. Swala kujiuliza, Mungu angekukutokea wewe alafu useme Mungu nimemuona mzima mzima amenitokea, ungefanyaje? Ngoja nikwambie, sio kila assignment ni ya kila mtu. Narudia tena, sio kila assignment ni ya kila mtu. Kila assignment, kila jambo, kila kusudi lina mtu wake specific Mungu aliyemwandaa. Na Mungu atamtafuta kwa namna yote mpaka arudi kwenye kusudi lake. Ninaeleweka? Na leo utanielewa baadaye. Sio kila jambo ni la kwako. Una jambo moja ambalo Mungu ameliweka hapa duniani ulifanye, na unapolikimbia Mungu hamtafuti mwingine wa kulifanya, Mungu anakutafuta wewe kulifanya. Na Mungu mpaka ahakikishe umefanya, na usipolifanya Mungu atalazimisha lifanyike. Na Mungu kingine cha kufanya, kama amekuita kwenye hilo jambo utake, Mungu ataanza kukusababishia hasara kwenye kitu kingine ambacho unakifanya sio cha kwake. Unajua kwamba Mungu wetu ana wivu kuliko wivu ambao tunao sisi. Kama Mungu amekuita kuwa mtumishi na ukakataa sauti yake kuwa mtumishi, nataka nikwambie kuna sehemu utataka kujiattach kufanya na vitu havitasogea. Endi yetu ukienda kuomba sio pepo, ni Mungu anayesababisha visitokee. Kwa sababu Mungu anakutaka urudi karibu uweze kumtumikia. Kama Mungu amekuweka kwenye eneo la ualimu, kwenye eneo la biashara, sehemu yoyote ambapo Mungu amekuweka, Mungu hatolala mpaka umelitimiza.
Mungu hatoachana na wewe mpaka umerudi kwenye cycle yake. Biblia inasema Yona akakimbia. Swala kujiuliza, Yona kwa nini anakimbia sauti ya Mungu? Kwa nini Yona hataki kuhubiri? Kwa nini Yona anakimbia? Ukisoma kwenye Kutoka nadhani 34, Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye huruma. Ninawi ulikuwa ni mji wa mataifa, mji ulioharibika, na Mungu anamtaka Yona. Ila Yona hataki kwenda kwa sababu anajua nikienda hawa jamaa watanipiga. Kwa sababu nikihubiri neno la Mungu wakaokoka, Mungu hata uteketeza. Alafu mimi nimesema huu mji utafanya nini? Utateketezwa. So the only way ni bora nigombane na Mungu, nisigombane na watu wa Ninawi. Kuna muda mwingine Mungu analeta assignment kwenye maisha yako. Analeta jambo la kufanya haliendani na upeo wako, haliendani na nguvu yako. And yet Mungu anasema nenda kafanye. Muda mwingine Mungu anakupa picha kubwa sana ya nani ambaye unatakiwa kuwa mwaka 2026, lakini ukiipima hiyo picha na jinsi ulivyo unasema no way, siwezi kwenda. Muda mwingine Mungu anaweza akakwambia nimekuandalia mlango fulani unatakiwa kupita, ukijiangalia jinsi ulivyo huo mlango hauwezi kufunguka. Ni kwa sababu gani? Uwezo wako na kitu ambacho Mungu anakuonyesha ni vitu viwili tofauti. Na kitu kimoja ukitaka kujua kwamba ni Mungu anaongea kwenye maisha yako, Mungu aletagi kitu ambacho kipo kwenye uwezo wako. Mungu analetaga kitu ambacho ni zaidi ya uwezo wako, ili uzidi kumtegemea Mungu, kusema Mungu ninakuhitaji. Ninaeleweka? Ukishaanza kuona Mungu, ukishaanza kuona kuna kitu unafanya kwenye maisha yako kawaida, ujue hiyo level Mungu alishakuingiza, unatakiwa kutafuta another level. Ninaeleweka? Ukishaanza kuona una uwezo wa kula ugali asubuhi, mchana, sijui jioni, chakula kimepatikana, sio swala la kumuomba Mungu, ni swala la kumshukuru Mungu. Kuna level nyingine Mungu anataka uingie. Na hiyo level nyingine sio kwamba ni rahisi. Kwa akili zako haiendani. Mungu anamwambia Yona, kama kuhubiri hapo umeshahubiri sana, kuna mji ninataka kwenda. Na Yona alipopekua kuulizia Ninawi, akasema siwezi, ule ni mji mwasi, ni mji wa hawa jamaa wataniua. Alafu Mungu ninakujua, ikitokea ukawasamehe alafu hujawapiga, wataniona mimi ni nabii wa uongo, wataniua. Mimi siendi, tafuta mtu mwingine Mungu. Na ngoja nikwambie, Mungu hana option ya mwingine mpaka wewe umemalizana naye. Nataka nikwambie, baada ya ibada hii utarudi kukifanya kile ambacho ulikiacha miaka 5. Utarudi kukifanya kile ulichokiacha miaka 10. Kwa sababu ndani ya ibada hii kuna watu Mungu ananiambia ana haja nao, hajamalizana nao. Bibi yangu ananiambia Yona akatoka, Yona akalipa nauli, badala aende Ninawi, akashuka Yafa, akapanda merikebu inayoelekea Tarshishi. Mungu anamwangalia tu, Yona unaenda wapi? Unalikimbia neno langu Yona? Uje ukisoma unaweza kadhani ni kitu kilichotokea leo asubuhi afu mchana Yona akapatikana, lakini ni kitu kilichochukua siku nyingi. Hatujui ile meli ilikaa baharini kwa muda gani. Hatujui kutoka alipokuwepo Yona mpaka Yafa alitembea mwendo gani. Muda wote Mungu anamwangalia tu Yona. Ni kama unaweza kusema halikuwa jambo ambalo Mungu amelikusudia, mbona nimekaa miaka 3? Bado uko njiani, ila Mungu hajamalizana na wewe. Yawezekana unasema lilikuwapo tu ni ndoto tu, lakini sio Mungu amekusudia. Bado uko Yafa, hata Tarshishi hujafika. Mungu, ngoja nikwambie, duniani kwenye ulimwengu wa damu na nyama sisi ndo tuna time limit, lakini ulimwengu wa roho hauna time limit. Ulimwengu wa roho una majira na sio muda. Ninaeleweka? Ulimwengu wa roho haujafungwa kwenye sasa hivi saa ngapi? Sasa ulimwengu wa roho umefungwa kwenye majira. Mungu anachokiangalia, kama majira yako hayajafika hawezi kukiruhusu kitu, na kama majira yako yamefika, Mungu haendeshwi na umri wako, anaendeshwa na kusudi ndani ya majira. Na ndio maana ukielewa hivi, usishindane na ambao wameshasogea ukasema mbona wao wamesogea kuliko mimi. Yawezekana majira yako wewe bado.
Ila unaona kwamba unachelewa kwa sababu una time limit. Wakati Hana anang'ang'ania apate mtoto, Mungu anamwambia majira yako bado. Kuna nyumba ya Eli watoto wake bado hawajafikisha uovu kiasi fulani. Nikimruhusu Samuel azaliwe sasa hivi, Samuel yawezekana akaambukizwa tabia za watoto wa Eli kina Finehasi. Alafu kusudi langu lisitokee. So ninalizuia tumbo lako lisimlete Samuel, kwa sababu nikiwaangalia hawa watoto miaka 10 mbele wanapoteza nafasi ambayo Samuel anatakiwa achukue. Am I talking to someone? Hey! Mungu haendeshwi na uzee. Mungu haendeshwi na ujana. Mungu anaendeshwa na neno lake kwenye majira yake. Wakati Elizabeth anakaa mpaka wanakuwa kikongwe, hawapati watoto, kwao wanaona kwamba wamekuwa wazee, tumbo haliwezekaniki. Kwa Mungu hawezi kumleta mpaka majira ya Yesu kuja, na wanatakiwa wapishane miezi 6 tu kati ya Yesu na Yohana. Yohana angezaliwa wakati Elizabeth amekuwa kijana, hey, nani angeiandaa njia? Na Mungu hamuoni Elizabeth mwingine. Kuna Elizabeth mmoja Mungu anamuona. Kuna Zakaria mmoja Mungu anamuona. Ingawa watu wanawaita wale watasa wasiokuwa na watoto, wale wanaokesha na kuomba hawana watoto, na wao wanaomba kila siku, afu Mungu hawapi. Wanasema Mungu umetusahau. Wanafanyiwa kila aina maombi, hakuna majibu. Sio kwa sababu Mungu hataki, majira ya Mungu hayajafika kwenye maisha yao. Na kwa sababu majira hayajafika, Mungu hafungui tumbo la Elizabeth, kwa sababu Mungu hafanyi vitu kwenye maisha yetu kwa sababu ya show off. Mungu anafanya vitu kwa sababu ya kusudi lake hapa duniani. Hey, God will never do it because of your friends. Kwa sababu anakucheka, kwa sababu ananiambia eti mimi sina gari, Mungu nipe gari. Mungu aleti gari kwa sababu wewe uwaonyeshe rafiki zako. Oh, Mungu sijaolewa, naomba ndoa. Kwa sababu Mungu haleti ndoa kwa sababu ya wewe usimame na useme na mimi nimeolewa. Mungu analeta ndoa, Mungu analeta watoto, Mungu analeta nyumba, Mungu analeta marafiki, Mungu analeta watu wake, sio kwa sababu yako, ni kwa sababu yake katika majira yake. Na ndio maana ukielewa hivi vitu hautakiwi kuwa na wasiwasi. Hautakiwi kuwa. Kuna watu wanasema, yawezekanaje mimi mtumishi akija kwangu mimi siwezi kumpa madhabahu, atachukua watu wangu. Sikiza, kama Mungu sio wakati wa watu kukaa kwenye kanisa lako, hata ukiwaficha watatoka. Ninawaambiaga watoto wangu, nendeni popote kwenye injili, nendeni mkale chakula. Matumbo yenu yatachuja. Hiki chakula tuendelee kula ama tukiweke pembeni. Unachokitaka usikishikilie, kiachie. Yeyote anayetaka kuiponya nafsi yake ni lazima iangamize, na yeyote anayeiangamiza nafsi yake ataiponya nafsi yake. Wewe kwambie, unataka mali isipotee, usishikilie mali. Iachilie mali. Na ngoja kwambie, njia pekee ni kutoa. Unajua kwa sababu gani Mungu anataka utoe? Ni kwa sababu moyo wako usiambatane na fedha. Huwa unaitoa, inakuja unaitupa, unasema sio yangu, ninamng'ang'ania Mungu, sing'ang'anii mali. Natoa, natoa, natoa. Na anayetoa, principle iko hivi, ukiiangamiza inakutafuta, na ukiitafuta inaangamia. Ngoja nikwambie, we mdada, tafuta wanaume wakuoe kama atatokea. Alafu we mdada, tulia, tulia, tulia. Wanaume watamtafuta aliyetulia kuliko anambia nioe, nioe, nioe. Watasema we dada, are you serious? Ni kwa sababu unachokitafuta utakiangamiza. Kwa hiyo chochote kinachokuja tupa, tupa, Mungu anakileta. Kadri unavyovitupa Mungu anavileta. Kadri unavyoviangamiza Mungu anavileta. Sema kuanzia leo hakuna chochote kitakachonitoa kwenye upendo wa Mungu. Mungu hajamalizana na wewe. Huyu jamaa kuna kitu kikatokea ndani ya merikebu. Mungu alipoona huyu jamaa yuko serious, haendi Ninawi. Yona, are you serious? Hauendi Ninawi, unaenda wapi? Tarshishi. Akasema akienda Tarshishi huyu hatoki. Sasa ngoja nimzuie.
Kabla hajafika Tarshishi, nibadilishe nini? Uelekeo. Kama ukianza kuona vitu vinaanza kuharibika na kila ukiombewa hakuna nguvu ya giza, anza kufikiria uko kwenye bahari. Mungu akikuangalia unapoelekea hautakaa kurudi tena. So Mungu anachokifanya ni kukurudisha kwa lazima uweze kuelekea Ninawi na usielekee Tarshishi. Muda mwingine Mungu ana introduce njia ngumu kwenye maisha yetu ili turudi kwenye kusudi lake. Ninaeleweka? Muda mwingine unayopitia sasa hivi ni njia ya Mungu kufanya turn around, urudi kwenye kile alichokikusudia. Muda mwingine ukianza kuona vinatokea hivyo, sio swala la kulia, swala la kuangalia njia zako. Nipo kwenye njia sahihi ya Mungu ama nipo kwenye kupotea? Yona alipoingia kwenye merikebu, kwenye ile merikebu alipokaa Yona, vitu Biblia inasema Mungu akatuma nini? Upepo. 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 Mungu akatuma upepo. Upepo unamtafuta mtu mmoja ambaye yuko kwenye merikebu yako, ambaye hajamalizana na Mungu wake. Upepo sio kwa ajili ya kukupiga wewe, ila upepo una mtu unaye, una kitu ambacho sio cha kwako umeking'ang'ania. Upepo hautakuacha. Narudia tena, upepo ulipotumwa, upepo haukuwa na maana ya kuharibu ile merikebu. Upepo haukuwa na maana ya kuharibu mali za watu ndani ya merikebu. Upepo ulikuwa unamtafuta mtu mmoja aliyeshindana na Mungu wake. Ngoja nikwambie, watu ambao sio watu wako wa Tarshishi, ni watu wa Ninawi, ila wameingia kwenye meli yako. Be careful na vitu vyako. Sio kama naeleweka. Kuna watu wamejiingiza lakini sio wahumu. Watasababisha mpaka sisi wahumu tuharibikiwe vya humu. Kuna watu wameingia lakini sio wa njia hiyo. Watasababisha wa njia hii waharibikiwe hata kama ni wa njia hii. Mali hazikuwa za Yona, shehena haikuwa ya Yona. Yona alilipa nauli tu, lakini anayepotezewa ni aliyempandisha Yona. Na Yona anajua, akakimbia kujificha kwa sababu alikuwa anajua kabisa, sitaki kuona hasara za watu niliowasababishia mimi. Ninaeleweka? Vice versa is true. Akipanda mtu anayetakiwa kwenda Ninawi, hata kama upepo utakuwa mkali baharini, merikebu yako haitazama. Unakumbuka historia ya Yesu alikuwa anaenda ng'ambo, akasema na tuvuke twendeni ng'ambo, upepo na wenyewe ukaja. Kumbe njia ya ulimwengu wa roho, aidha ni ya nuru au ya giza, inatumiaga vitu vya asili ili ikupumbaze usiweze kuona nguvu ya kiroho. Wakati Yesu anasafiri kwenda ng'ambo, Biblia inasema upepo ulifanya, ulivuma na chombo kikaanza kujaa maji, alafu akaanza kutoa maji. Yesu alipoamka, naye Yesu alilala kama Yona. Unajua kuna muda anamsoma Yesu ni kama mmoja amemkopi mwingine. Yesu alimkopi Yona, ila tu Yona alikuwa katika njia ya Mungu. Wote wamelala, lakini mmoja upepo umeletwa na Mungu na mwingine upepo umeletwa na shetani. So adui na Mungu wanaweza wakatumia mtu kuharibu maisha yako. Chombo chochote kinaweza kikatumiwa na ulimwengu wa roho kuleta madhara ama kuleta baraka. So ukidili na upepo, usidili na spirit nyuma ya upepo, upepo bado utaendelea kuvuma. Kuna watu mnanitolea macho, nashindwa kule, unanielewa ama unielewi ama unashangaa? Basi hebu sema amen. Unanielewa? Kama unanielewa nyosha mkono. Alafu usiwe mnafiki, kama unielewi hebu nyosha mkono.
Kwa hiyo wote mnanielewa? Tuendelee. Ulimwengu wa roho unaweza ukatumia chombo chochote kwa ajili ya kutimiza lengo lake na sio lengo lako. Mungu anasema msiponisifu nitayainua nini? Mawe. Kwa hiyo Mungu anaweza akaweka roho yake ndani ya jiwe na jiwe likatoa nini? Sauti. Sasa ukianza kuliamini jiwe na sio kumwamini Mungu aliyelisababisha jiwe, unakosea. Halo? Ukianza kushindana na jiwe, usishindane na kitu kilichokuwa nyuma ya jiwe, unaokosea. Na ukianza kuliabudu jiwe, ukaanza kuliabudu jiwe na sio roho nyuma ya jiwe, unamkosea Mungu. Ninaeleweka? Please, msituabudu sisi watumishi wa Mungu. Abuduni Mungu aliye hai. Tunatumika kama vyombo tu. Tunatumika kama vyombo tu. Hatutaki kuchukua nafasi ya Mungu. Hatutaki kuugusa utukufu wa Mungu. Sisi tunatumika tu. Tunatumika tu. Na ndio maana ikifikaga muda mkaanza kuniona nasema bila mimi, mnifuate ofisini niambie baba unakosea. Sio bila wewe, bila Mungu anayekutumia wewe. Kwa sababu ukimtoa Mungu, nataka nikwambie hata wewe huwezi kunisikiliza. Kwa hiyo unachokifuata kweli kweli sio kwamba unanipenda, unafuata kitu cha kimungu ambacho kiko ndani yangu. Na siku kitu cha Mungu kikiondoka, hata ule upendo unaondoka. So unachotakiwa kukingangania sio Pastor Godfrey, unachotakiwa kukingangania kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya Pastor Godfrey. Na kwa sababu hiyo, ukianza kuona kitu cha kimungu ndani ya mtu, mtu huyo utakuwa unamwombea, utakuwa unampenda, utakuwa unafanya kila kitu sio kwa ajili yake, kwa ajili ya kulinda kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Unajua nini kilitokea baada ya kujua kwamba issue ya upepo sio kitu kingine ni Yona? Hawa jamaa wakajaribu kumlinda Yona. Unakumbuka? Wanachokijaribu kukilinda nini? Wanajaribu kuplease ile roho isilete uharibifu na Yona asipotee. Hapo Biblia inasema kadri walivyokuwa wanamzuia Yona, ndivyo chombo kilivyokuwa kinajaa. Kuna watu jamani, upende usipende, achana naye. Kadri unavyozidi kumkumbatia ndivyo chombo chako kinavyozidi kuzama. Kuna tabia kadri unavyozidi kuzikumbatia ndio upako wako wa kuimba unavyopotea. Kuna vitu kadri unavyozidi kufanya, favor yako kwa wakuu inazidi kushuka. Kuna vitu Mungu akikwambia kumbatia, kumbatia, na kuna vitu Mungu akisema vitupe, tupa. Ninaeleweka? Ninaeleweka? Petro na Yuda wote walikuwa possessed na nguvu za giza, lakini kuna mmoja hakuondoka na kuna mmoja aliondoka. Petro, Yesu anamwambia nenda nyuma yangu shetani. Anaongea na spirit. Alafu Yuda, Biblia inasema na shetani alipomwingia kwenye kitabu cha Yohana akanyanyuka akaenda. Watu wanaweza kawa possessed, lakini kama Mungu amekusudia aende na wewe, Mungu atakupa namna ya kuona kitu cha adui ndani yake. Na kama huyo adui amekuwa design kuleta uangamivu kwako, sio swala la kusema nitamuombea. Muda mwingine Mungu anataka achana naye aende. Ninaeleweka ninachokiongelea? Kuna vitu kadri unavyovishikilia ndivyo unavyozama, na kuna vitu vingine kadri unavyovishikilia vinaokoka. Yona akawaambia nitupeni baharini, nitupe, mkitaka kuwa salama nitupeni, lakini nguvu yenu na Mungu wenu hauiwezi kushindana na nguvu wa Mungu wangu. So tunatupa vitu, ukianza kuona nguvu yako ni ndogo kushindana na nguvu ya huyo jamaa, hiko kitu kifanye kitupe. Ngoja nikwambie, unajua kuna sehemu mimi naweza nikaenda na nisiwe affected, lakini kuna sehemu hizo hizo ninazoenda mimi, ukienda wewe tunakupoteza. Naeleweka? Kuna kitu mimi nikisikiliza kinanipoteza, kuna kitu Shija akisikiliza hakimpotezi. Nini kinachotofautisha? Kuna nguvu Shija anayo kwenye hiko kitu, hiko kitu mimi sina. Yeye kuna namna kwa nini tunawakataza watoto wetu wasisikilize vitu vibaya ambavyo wewe unaweza kuvisikiliza? Kwa nini unawazuia? Unasema mpaka ufikishe miaka 18 na kuendelea. Ni kwa sababu sio vibaya kwako, kwake hana uwezo wa kuchuja hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Wewe mzazi umeshavuka, unaweza ukasikiliza ukaingia kwenye daladala ama basi, tunatoka Dar mpaka Dodoma, ni Bongo Flava mwanzo mwisho, na ukitoka hata ukumbuki nyimbo hata moja, kwa sababu wakati vinafanyika uwezo wako unachuja hiki kiingie, hiki kisiingie, na hakikupi madhara. Lakini mtoto wako akishuka anaimba nyimbo zote na faili la kanisani na tenzi za rohoni zote zimefutwa. The same in spirit. Kuna vitu wapendwa, hata kama umeokoka, kwenye ulimwengu wa roho kuna classes and levels. Ninaeleweka? Ninaeleweka? Ni kama elimu. Kuna shule ya msingi, kuna sekondari, na kwenye sekondari kuna reciters, si ndio? Kuna wale P, kuna P na S, na wote wanafanya mtihani huu mmoja. Alafu ukiingia chuoni wote mnaweza mkawa wanachuo, lakini kuna level tatu chuoni. Kuna watu ni wanachuo lakini certificate. Kuna watu ni wanachuo diploma. Kuna watu ni wanachuo degree. Na ukifika degree sio mwisho. Kuna kitu kinaitwa unatakiwa ukaongeze masters, ama wengine wanakuambia unabidi kuna special courses. Ukitaka kuwa mhasibu unatakiwa uwe na nini? Ukitaka kuwa mtu wa rabala tu unatakiwa uwe na nini? Kuna dada kasema. Alafu kuna watu wa procurement. Kuna body zinaanza kukuassess and yet una degree. The same spiritually. Kuna watu wote wameokoka, lakini kuna watu wako shule ya msingi, kuna watu wako sekondari, kuna watu wako degree, kuna wengine wako degree lakini kuna somo moja wamekeri, hawezi kugraduate. Kuna mwingine ana SAP. Jua level yako kwenye ulimwengu wa roho. Alafu ukiwa kwenye chombo chochote anza kufanya assessment. Chombo hiki kinazama kwa sababu ya nani? Na huyo niliyekuwa naye ninaweza kumsababisha asiwe na nguvu ili tuende. Kama sina, tupa. Kuna marafiki leo, tupa. Kama unataka kufika Ninawi. Kuna tabia leo, tupa. Kuna aina ya matumizi, tupa, kama unataka kufika kwenye mafanikio. Sijui niliongea na hili. Kuna aina ya madhabahu. Sijasema, ila yanakusogeza ama ndo kila siku. Uliingia na moto wa kuomba, lakini ulivyoingia pale ule moto watu wamegawana. Unajua ukitaka kuuzima moto kwenye mkaa, kitu cha kufanya tofautisha. Chukua, weka kule. Pale palipokuwa na moto patabaki majivu. Alafu ule moto kwa sababu ya mazingira utanyonywa. Mwisho wa siku moto umefanya nini? Umezimika. Yawezekana uliingia, kila mtu alikupa uongozi. Huyu ni, alafu sijui kwa nini kwenye makanisa ukiwa wa kiroho sana unapewa mwenyekiti wa maombi. Umeingia kuwa mwenyekiti wa maombi kwa watu wanaolala. Unasema leo tuwe na mkesha. Wanakushauri, baba, kwa nini tusipeke mkesha wiki ijayo? Ile nguvu inafanya nini? Inapungua. Sikiliza, sio kila mtu amekusudiwa kutembea na Yona. Kuna kina Yona Yesu wana calling ya Mungu, lakini hawapaswi kuingia kwenye chombo chetu. Yes, ni watumishi wa Mungu, lakini wana assignment nyingine sio sawa sawa na sisi. Leo watupe. Tupa baharini. Yona akawaambia hivi, nikiangalia nguvu yenu ndani hakuna, sababu wale jamaa waliomba, wale jamaa walifunga, and yet maji yakazidi. Sikiza, kuna vitu vinawezekana kwa kufunga na kuomba, na kuna vitu vingine utafunga na kuomba na haviwezekaniki. Tupa. Ninaeleweka? Vya namna hii Haviwezekaniki ila kwa kufunga na kuomba. Ile statement Yesu alikuwa anaongea na nani? Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake. Kuna levels wamesogea karibu na yeye. Lakini wewe nataka nikwambie, unaweza ukafunga mwaka mzima, na kuna mwingine kwa level yake hahitaji kufunga, anahitaji kutamka na vikatokea. Hivi unajua Mpelo, kuna vitu unavyovitafuta wewe, alafu kuna mtumishi wa Mungu yeye havitafuti, anatakiwa tu kukutamkia viweze kutokea. Wakati Elia ameomba mvua isinyeshe kwa miaka 3 ile, mnakumbuka? Kulikuwa kuna manabii. Obedi alikuwa ameficha manabii 50 50, si ndio? Unadhani walikuwa hawaombi mvua ije? Walikuwa wanaomba. Unadhani sio watumishi wa Mungu? Walikuwa watumishi wa Mungu. Kwa nini Mungu hawaleti mvua na wanaomba? 100 wanaomba. Alafu Biblia inasema kuna wengine 7,000 wasiompigia bahari goti, watumishi wa Mungu. Unadhani walikuwa hawaombi? Wanaomba. Kwa nini Mungu haruhusu mvua? Ngoja nikwambie kingine. Wakati mzee Yakobo anamlaani Ruben, alimwambia usiwe na ukuu tena. Alafu ile kabila likaanza kufa. Unadhani hawakuwepo watumishi wa Mungu ambao wangetengua ile kauli ya mzee Yakobo? Si walikuwepo? Kwa nini ilishindikana? Levels. Wewe unaongea huko level gani kutengua hilo neno? Musa akakaa sehemu ambapo Yakobo alikaa. Kwa mkono wa Musa unabidi uwatoe wana wa Israeli. Alipokaa hiyo nafasi hakuomba, akatamka tu, akasema Rubeni na asife aishi. Anapata wapi nguvu ya kunani? Kwenye nafasi aliyokaa. Lakini kuna mtoto anaitwa Joshua alikuwepo, alishindwa kutoa hilo neno, and yet ni mtumishi wa Mungu. Lakini kuna siku Musa alipoondoka, Joshua akakaa kwenye nafasi ya Musa. Joshua alipokaa kwenye nafasi ya Musa hakuhitaji kuomba vitu vitokee, alihitaji kutamka vitu vitokee. Akasema jua kuanzia sasa, shika hapo hapo usisogee, mwezi usisogee mpaka nimalize hii vita. Anaingia Yeriko, anasema kuanzia leo yeyote atakayejenga Yeriko mauti itokee kwa mtoto wake wa kwanza. Akiweka malango mtoto wake, na hakuna mtu aliweza kutoa hilo neno. Unadhani hawakuwepo watumishi wa Mungu? Kuanzia Joshua mpaka Elisha anapofika hawakuwepo watoto wa Mungu? Walikuwepo. Kwa nini walishindwa kutoa? Levels. Huhitaji kufunga, unahitaji kufunga wewe. Kuna watu wameshasogea, hawahitaji kufunga. Wakisimama wanakutamkia. Na mimi natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila neno lililokaa kwako ambalo linazuia kusogea kwako, ninaling'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote ambacho kilipandwa na adui na Mungu amekuruhusu uingie kwenye madhabahu hii, ninaking'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vikatokee kama ambavyo unatamani vitokee, vikatokee kama ambavyo unatamani viwe, vikawe kwa mamlaka ya jina la Yesu, viende kwa mamlaka ya jina la Yesu, viwe na nuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakutamkia leo juu ya madhabahu hii, juu ya madhabahu hii ambayo Mungu amenipa kwa Dodoma, kwa nafasi hii ninatamka kwako, ikawe heri, ikawe shwari, ikawe heri, ikawe shwari, ikawe heri, ikawe shwari, in Jesus mighty name. Listen. Unawezekana unapita sehemu ambayo unasema Mungu, kwa aibu hii natamani nife. Ngoja nikwambie mwanangu, hata ukinywa vidonge 100 ukachukua na bia kunywa, hautakufa. Kuna siku mwanangu mmoja hapa hayupo, aliniletea binti ofisini. Kwanza akanitumia video. Aliponitumia ile video, yule binti alichukua sumu ya panya. Yaani alikuwa amejiweka anajirekodi ili afe. Kwa akakatakata zile sumu zote, akazichanganya, afa akachukua bia, akakoroga, akanywa. Yes, tulikuwa na mke wangu. Unajua cha ajabu nini? Alizidiwa tu, akampigia huyo mtoto akanisaidia simu. Amekunywa. Anapelekwa hospitali na vile vipati. Madokta wanampima, anasema imekuwaje hujafa? Yaani kwa level hii ya sumu, how come huja? Naongea kitu, angekuwepo leo huyo mtoto wangu ningemsimamisha. Inakuwaje hujafa? Kwa hiyo nikaletewa yule binti. Ni binti mrembo mzuri. Nikaanza kutu kuongea naye kucancel. Kumbe nikaja kujua bwana, Ana kipawa cha kuimba yule binti sijawahi kuona. Akiimba hapa, Mpelo anabidi aimbe sauti ya pili. So adui alikuwa na kiwinda. Alafu Mungu ana protect ambacho adui anakiwinda. So hata kama utajirusha kwenye gari likugonge, nataka nikwambie kama Mungu hajamalizana nawe utajirusha, hautakufa, utavunjika tu mguu. Kama Mungu hajamalizana nawe utajitumbukiza baharini na Mungu atamwandaa samaki. Kama Mungu hajamalizana nawe utasema mimi ndo basi sita. Ninaweka hili neno ndani yako. Hautakufa mpaka tumeshuhudia matendo ya Mungu. Yona akasema nitupeni. Ngoja nikwambie, wakati Yona anasema tumtupe, Yona hakuwa anajua kwamba Mungu atamuokoa. Yona alikuwa anataka kufa. Unajua ukisoma ni kama vile Yona alikuwa anajua. Soma mstari wa pili, mlango wa pili. Mlango wa pili anasema nalikuwa katika tumbo la kuzimu. Yaani Yona hata hakujuaga kama yuko kwenye tumbo la samaki mpaka ametolewa, hajui. Yeye anasema nalishushwa mpaka vilindini kwenye tumbo la kuzimu. Soma vizuri. Yona hakujua. Yaani Yona aliwaambia hivi, Mungu, ili niende Ninawi sitaki. Mimi nakufa. Niko tayari kufa. Akawaambia nyinyi nitupeni. Unadhani Yona ndo aliyemwandaa samaki? Soma Biblia yako. Biblia inasema hivi, mstari wa mlango wa kwanza, Mungu akaandaa samaki. Kwa ajili gani? Mungu analinda kusudi lake ndani ya Yona kuliko Yona anavyoweza kulinda kusudi la Mungu kwa Mungu. Yaani Mungu anakuhitaji wewe kuliko wewe unavyojihitaji. Narudia tena. Yaani Mungu ana uchungu na wewe kuliko wewe ulivyokuwa unajiuchungu na wewe mwenyewe. Hivi ni unajiuchungu? Eti uchungu uchungu. Yona akasema, cast me out of this ship. Nitupeni nje ya nini? Hii merikebu. Alafu bahari itatulia. Na walipomtupa, ngoja nikwambie, hawakumuona samaki akitokea, ila walimuona Yona akizama. Na ndio maana wale jamaa waliporudi Tarshishi hawakuandika habari ya Yona. Walichokiandika ni kwamba tuna mtu tulimtupa, atakuwa amefanya nini? Amekufa. Ndivyo hivyo adui zako, linapotokea jambo wanasema tumemtupa. Yaani sasa hivi yule lazima atakufa. Alafu after 2 years wanakuona kwenye listi ya appointed ministers. Appointed. Appointed. Walidhani wanapokutupa bahari itakumeza. Kumbe wakati wanakutupa Mungu hakuangalii wewe, anaangalia Ninawi ndani yako. Mungu anachokilinda, analinda Ninawi isije ikazama. So ukitaka Mungu asikuondoe kabla ya wakati wako, hakikisha una kusudi la Mungu ndani yako linapiga kelele kila siku. Ukija ugonjwa unataka kukuondoa, Mungu akiliona kusudi haruhusu ugonjwa ukuue. Ninaeleweka? Ukianza kuona unataka kufa mapema, kataa makusudi ya Mungu. Na ukitaka kuishi sana Shija, wewe mwambie Mungu, ninataka kule kijijini kwetu Mwanza, Sengerema wapi? Magu. Mungu, nataka nikujengee hekalu kama la Dodoma ambalo tumejenga. Nataka nikajenge Magu. Kila siku jipe jukumu zito. Nataka nifanye kitu cha kimungu. Na Mungu akiangalia hamuoni mwingine Magu. Anasema, Shija simuondoe. Kuna muda inawezekana ofisini wanataka kukupiga teke. Ni kweli wanakupiga teke uangukie kwenye shimo. Alafu kule kule kwenye shimo unaandika proposal moja hiyo, mwanangu, bilioni 10 hapa. Ukipata bilioni 10, mchungaji wako anapata 10% bilioni 1. Bwana Yesu asifiwe. Eti nimesema hivyo Shija, dokta akanyosha kabisa mkono. Nini ninachokisema? Kama muda haujafika, wakikutupa, swala sio la wao kuangalia umezama wapi. Mungu atatafuta means ya wewe usizame kwa aibu, ya wewe usiondolewe kwa aibu. Anachokiangalia Mungu ni kulinda kitu alichokiweka ndani yako. Yona alipotupwa alimeza vikombe, cha kwanza, cha pili, akapoteza fahamu.
Nataka nikwambie, Yona hakumuona samaki alivyokuja kufanya nini? Kwa sababu kama angemuona Yona ndani ya tumbo angeandika hivi, nalimuona samaki akifungua kinywa na mimi nikang'atwa na samaki. Yona hakumuona samaki. Yona alimeza kikombe cha kwanza. Watu wa baharini tunajuaga vikombe vitatu ukiweza kumeza ujue umezama. Moja, mbili, tatu urudi. Na kama mbishi mbishi basi nini Mungu achokawa anakifanya? Kwa nini Mungu aruhusu? Kuna vitu vingine Mungu anataka ulale afanye, kwa sababu ukiwa macho kuviona utamshangaa Mungu kwa ukubwa sana. Kuna vitu Mungu anaweza asababishe vifanyike bila wewe kujua vinavyofanyika. Laiti Mungu angefungua macho yako uvione, ungekimbia. Naeleweka? Kuna mission Mungu anafanya sirini kwa ajili yako, hakuambii wala hakushirikishi. Usitamani kuambia Mungu nionyeshe. Ngoja nikwambie, laiti Mungu atufungue macho sasa hivi uwaone wachawi wanaokusubiria nje ya mlango, unaweza kusema sitoki humu ndani. Ninaeleweka? Mungu akikufungulia macho ukaona majirani zako wanavyogeuka kuwa manyoka usiku na wanavyojaribu kuja kwenye dirisha lako na kugonga wakumeze, nataka nikwambie unahama nyumbani kwako. Nina rafiki yangu mmoja bwana, walishindwana kwenye biashara Kariakoo. Sasa yule mwenzake akamwambia utaona. Utaona. Yule jamaa hajaokoka lakini anamwamini nani? Mungu. Alipoambiwa utaona, badala amtafute Mungu, akamwambia huwezi kunifanya chochote. Akamwambia sawa. Jamaa kila kilala nyumbani kwake kitanda kinawaka moto afu kinanyanyuka hivi. Kinanyanyuka. Alafu mke wake ananyanyuka naye, lakini mke wake hauoni huo moto. Kila kilala kwenye kitanda kinafanya nini? Kwa hiyo jamaa bwana akahama nyumbani kwake, akahamia lile kanisa ambalo nalifahamu, siwezi kuitaja. Akahamia akawa analala kwenye benchi pale nje kanisani. Anasema akilala pale anapata usingizi vizuri na haoni kitanda kikinyanyuliwa kama nini na moto. Kwa hiyo akahamisha vitu vyake, akahamia wapi? Kanisani. Kisa ameweza kuona kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ngoja nikwambie, muda mwingine vitu vikitokea kwako, mshukuru Mungu, usitake kujua Mungu alifanya nini. Mwambie tu Baba asante kwa sababu kimetokea. Baba asante kwa sababu imekuwa. Imekuwaje kuwaje sio swala lako. Mwache Mungu afanye. Unajua kwamba kuna muda mwingine Mungu anampiga teke huyo mtu hapo ofisini, alafu Mungu anakunyanyua wewe. Unashangaa Ethiopia hiyo umekwenda. Unadhani ulipenda? Hivi ni kwamba nikiongea habari za nje ni mtu mmoja tu anapiga makofi. Nyinyi wengine vipi? Hapa hapa. Unadhani kwamba huyu jamaa hakuona watu wote mabinti wazuri akakuona wewe? Nataka nikwambie kwenye ulimwengu wa roho, light ungeona malaika walivyokuwa wanapambana kuwatoa wengine, ungekuwa unamshukuru Mungu kiasi. Kuna wengine ni wana kila sifa, afu jamaa amepeka mpaka mali, afu anataka kwenda kuoa, anasema siwezi kuoa tena, nina withdraw. Anaenda kwa mwingine, alafu we dada yangu umetokea na nywele zako unachana hivi kama jua umeambiwa limeshushwa centigrade 10, usiunguze utosi, na nguo yako ya kaniki huku nyeupe huku nyekundu. Siongei kwa usininoti vibaya. Ninaongea uliokuwa huyo mwanaume anawaona walikuwa kwa muonekano ni wazuri kuliko wewe. Nafasi imekujaje kwako? Mungu kuna vitu anafanyaga bila sisi kujua. Wakati Mungu anataka kumletea Adamu mke, Mungu alimpiga usingizi. Alafu Mungu akatengeneza. Adamu aliponyanyuka akasema hii ni nyama katika nyama yangu. Umejiuliza wewe Adamu, kama ni nyama katika nyama yako, hujiulizi ilitolewaje? Ilifanyikaje? Kwa dakika ngapi? Means kwenye ulimwengu wa roho, acha vitu vitokee. Mwambie tu Mungu asante. Baba asante, kwa sababu ni wewe umefanya. Imekuwaje kuwaje? Usitake kujua. Njia za Mungu hazichunguziki. Imekuja, mwambie Mungu asante, chakula cha leo kimekuja. Umekosa, mwambie Mungu asante, nimekosa leo, lakini naamini sitolala njaa. Utafanyaje fanyaje sijui. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina.
Kushukuru. Kuwa na mtu wa shukrani. Biblia inasema Yona, Mungu akaandaa samaki, Mungu akameza Yona. Yona alipokuwa mle ndani, Yona akaanza kuongea maneno. Fahamu ziliporudi kwa Yona, Yona akasema nalikuwa katika shimo la kuzimu. Yani, wanaosemaga mimi nataka kujua, nataka nikwambie, ukionjeshwa robo nukta ya kuzimu hutatamani kurudi tena. Yona hayupo kuzimu. Yona yupo kwenye tumbo la samaki. And yet ana experience yuko wapi? Kuzimu. Soma mlango wa pili, kausome wote. Anamuomba Mungu nitoe kwenye shimo la Mungu anashangaa, shimo lipi la kuzimu Yona? Mbona haupo kwenye shimo la kuzimu? Upo kwenye tumbo la samaki. Kuzimu kupi? Uje, kuna situation unaweza ukapita sema Mungu bora mimi nife, huku nilipo ni zaidi ya wewe jehanamu unaijua. Ngoja nikwambie, kuna mtu unajishangaa imekuwaje umelewa lakini umefika nyumbani salama. Halo? Umeiba lakini umeshangaa umechomoka. Alafu unaiba tena unashangaa ufanye nini? Unachomoka. Unajiuliza unasema kabisa yule baba alikuwa amekuwa affected. Lakini umepima zaidi ya mara 6, you are safe. Alafu unadhani ni ujanja wako. Nataka nikwambie sio ujanja wako. Ulikuwa kwenye tumbo la kuzimu, alafu Mungu akakuchomoa. Na ndio maana anasema neema ya wokovu ikihubiriwa kwako usikubali kupite. Kwa sababu kinachosababisha ni neema ya Mungu. Kwa sababu wenzako kama wewe wakifanya hivyo wanakufa. Unashangaa hiyo ajali imetokea ni mbaya. Wewe kilichoumia tu Shija ni mguu. Si ulipata ajali? Shija alipata ajali mbaya sana, pikipiki tuenda kumuona. Aliingia lori. Afu akatoka. Wakati unaongea unaweza kusema ni ujanja wako kwamba dereva alifanya hivi. Why? Dereva alifanya hivi. Sio dereva alifanya hivi. Mungu hajamalizana na wewe. Na ndio maana unazama, unashangaa unaibuka. Unaingia jela kabisa, unashangaa unatoka. Ajali inakupiga, unashangaa umepona. Nyumba zako zinakamatwa, zinatakiwa kuuzwa, unashangaa haiuzwi hata moja. Unapewa muda mrefu wa kuweza kulipa deni lao. Unasema sio, Mungu ana haja na wewe. Ninaongea na mtu mmoja ambaye umejaribu kukimbia, umejaribu kuchenga, lakini leo Mungu amelileta hili neno. Kuna mmoja Mungu anasema leo lazima uokoke kwa sababu Mungu ana haja na wewe. Leo lazima urudi kwake kwa sababu Mungu hajamalizana na wewe. Na kadiri ambavyo unaendelea, neema ina muda. Neema tumepewa bure, lakini kuna muda neema ikiondoka kwako, hiki ambacho unakipata sasa hivi ni favor. Ikiondoka hutaweza kusimama tena. For 3 days Yona naomba Mungu nitoe, Mungu nirudishe, nitafanya kazi yako. Ndani ya tumbo la samaki Yona alikuwa anafinyangwa, anatengenezwa, asiwe na kiburi tena, asiwe na dharau tena, asidharau sauti ya Mungu, wala asimchukie Mungu, asimkimbie. For 3 days neema inafanya kazi ya kumfinyanga tena Yona. Yona anaomba Mungu, ukinitoa kwenye hili shimo, kwenye hili tumbo la kuzimu, nitarudi Ninawi kuhubiri Injili. Mungu anamsikiliza tu. Mungu ni kama unasema Mungu ukinitoa hapa nitakutumikia, nitakuwa mtu wako. Bado unatengenezwa, bado unatengenezwa.
Mungu anamwambia Yeremia, hebu nenda kwenye Yeremia 18. Anamwambia nenda kwa mfinyanzi, Potter's house. Hebu nenda kaisikilize sauti yangu. Wakati Yeremia anaenda anaangalia, akaanza kuona mfinyanzi. Wakati anamwangalia mfinyanzi, mfinyanzi hajui kwamba Yeremia anaisikia sauti ya Mungu. Wakati mfinyanzi anafinyanga udongo, akatengeneza chungu, chungu kikaharibika, lakini hautupi udongo. Anauchukua tena udongo, anatengeneza sahani. Mara sahani haijakaa vizuri, hautupi udongo mkononi mwake. Anachukua, anatengeneza tena kikombe, kinavunjika. Mfinyanzi hautupi udongo, mfinyanzi anauchukua udongo. Kuna kitu kingine anakitengeneza, anatengeneza bakuli, linatokea linakuwa zuri. Lakini ili bakuli litokee, kuna chungu kiliharibika, kuna sahani iliharibika, kuna kikombe kiliharibika. Lakini kwa sababu chungu na vikombe vilikuwa mkononi mwa mfinyanzi, mfinyanzi hakuutupa udongo, mfinyanzi alibadilisha wazo. Badala nitengeneze chungu, sitotengeneza chungu, kwa sababu chungu kinaharibika mikononi mwangu. Chungu sitokitengeneza, udongo ule ule sitotengeneza chungu, udongo ule ule nitatengeneza bakuli, na bakuli likatokea. Kwa sababu uko bado mikononi mwa mfinyanzi. Leo kuna namna na kufinyanga, kuna tabia anaziondoa, kuna addiction anaziondoa, kuna vitu vya mwaka huu hujaenda sawa, Mungu anaviondoa. Kuna kiburi anakiondoa ndani yako. Mungu anaona kabisa unatakiwa mtu fulani utokee, lakini aina ya mazingira hayaendani na wewe. Kwa udongo huu huwezi kutokea vile unavyotaka. Mungu anakutengeneza kuwa anavyotaka yeye. Kuna watu leo hautakuwa chungu, utakuwa bakuli, kwa sababu bado uko mkononi mwa mfinyanzi. Sio kazi yako kujifinya. Udongo haujifinyangi, anayefinyanga ni mfinyanzi. Manake nini? Manake kuna namna Mungu anakushape, anakubuild, anakutengeneza. Umesikia neno jana, leo unalisikia tena, kesho unalisikia tena. Kuna namna Mungu anavunja vunja moyo wako. Kuna namna Mungu anaupasua pasua moyo wako. Kuna namna Mungu anatengeneza tabia yako ili uweze kuaminika tena pale ambapo hujaaminika, ili uweze kumwamini tena Mungu pale ambapo ulikuwa umwamini, ili uweze kusimama tena. Mungu anatengeneza ndani yako. Mungu anatengeneza ndani yako. Mungu anatengeneza ndani yako. Ninavyoongea namna hii, kuna mtu ndani yako kuna piga kelele. Unasema, Mungu ni kweli, udongo wangu mimi haujatoa kitu sahihi. Nataka nikwambie, sauti unayoisikia ni sauti ya Mungu kutengeneza ndani yako. Kitu cha kwanza, ukianza kuona madhaifu yako wakati naongea, ujue wewe ndio uliyekusudiwa. Na ukitaka kufeli, ukianza kujiona katika haya mahubiri leo mimi sipo, ujue wewe uko unameza vikombe. Ufahamu wako haujarudi. Kuna state upo, haujafa, uko mzima, unapambana bado. Kuna mtu unayenisikia sasa hivi, ndani yako Mungu anatengeneza. Na Mungu amenituma asubuhi ya leo kwa watu ambao Mungu anasema hivi, hajamalizana na wewe, ila Mungu anataka umpe nafasi ili Mungu akamilishe kile ambacho alikiweka ndani yako. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mungu anataka kuingia. Swala la kufungua sio swala la Mungu. Swala la kufungua mlango ni la kwako. Na Mungu akiingia ndani yako, sio wewe kufanya, ila Mungu kufanya. Kuna mtu sasa hivi unasikia inagonga ndani yako. Bado Mungu ana haja na wewe. Bado Mungu anataka kukutuma. Kuna kazi hujamaliza. Wakati ametoka Yona akasema nitaenda Ninawi. Biblia inasema Mungu akarudi mara pili akamwambia nenda Ninawi. Biblia mlango wa 3 mstari wa 5 Biblia inasema na watu wa Ninawi wakasadiki waliposikia injili ya Yona. Ngoja nikwambie, yawezekana ni mlevi. Yes, Mungu anataka uokoke ukawahubirie walevi, kwa sababu walevi watakusikiliza sana kuliko mimi Pastor Godfrey. Yawezekana wewe ni mwizi. Yes, Mungu anataka uokoke. Watu waliokutengenezea Mungu ni wezi wenzako, watasema fulani amekuja, lakini sasa hivi uongee tena kupiga madili. Sasa hivi unasema Mungu anasamehe, Mungu anatakasa. Watakukaribisha vizuri kuliko mimi Pastor Godfrey kwenda. Kuna watu yes, mnashindana kwenye mambo mabaya. Mungu anakutaka wewe uokoke leo, akubadilishe, urudi kwa hao watu, Kwa sababu Ninawi haijatengenezwa kwa ajili ya Petro. Ninawi haijatengenezwa kwa ajili ya mtumishi mwingine. Anaiweza Ninawi ni Jona peke yake. Hakuna mwingine. Sikiza nikwambie, kila assignment ina watu wake. Mimi ni kuchunga hapa, lakini mimi sitafika ofisini kwako. Unajua kwa sababu gani Mungu amekuweka kwenye ofisi yako? Kuna watu ambao Mungu anatamani wamjue yeye kupitia wewe. Kinachokosekana kwako ni nini? Bado Mungu anagonga hodi. Funika macho yako. Uko umesikia nilichokiongea? Upo unasema, Mungu, hiki ni cha kwangu. Leo natamani nitengeneze na wewe. Nitoke kwenye hili shimo. Nitoke kwenye haya mahangaiko. Hii mwezi wa 12, yawezekana sikutembea katika ukamilifu. Yawezekana kuna sehemu niliingia. Mungu, niko tayari. Kama uko hapo, nyosha tu mkono wako. Ukiwa umeinamisha, asante. Hapo hapo. Nyosha tu juu mkono wako. Yes. Inamisha kichwa. Usinyanyue. Yes, hapo hapo. Unasema leo ninatamani kuna kitu ndani yangu kinatakiwa kutengenezwa. Nyosha tu mkono wako juu. Nasema leo natamani nitengenezwe kwa upya. Nirudi kwa upya ili Mungu aweze kunitumia. Nirudi kule kwenye kusudi lake. Inawezekana nilijilinganisha, nilijifananisha. Sitakuita mbele, lakini simama hapo hapo ulipo. Simama tu. Simama tu. Usisikie aibu, simama. This is you and God. Yes. Mwingine breakthrough yako ipo kwenye kusimama. Simama. Baada ya dakika moja simama. Nasema nataka nitengeneze, nimesikia hiki kitu. Yes. Fuatisha maneno, sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Na leo natamani kutengeneza na wewe ili nirudi kwenye njia iliyokusudiwa. Kwa sababu nimejua bado hujamalizana na mimi. Kwa sababu ninaishi na ninapumua, bado una haja na mimi. Baba, nisamee dhambi zangu zote. Nisamee uovu wangu wote. Nisamee makosa yangu yote. Chochote kilichonitoa katika mapenzi yako, Baba, leo ninaomba neema yako ya wokovu ikanisamee na kunitakasa. Kwa damu yako nikaoshwe na kila aina ya uovu na uchafu. Nimetakasika kuanzia leo. Nimeokoka kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako ambao Mungu leo wanatengeneza na wanalia kama ambavyo Yona alikuwa wa kwako, lakini alikulilia. Kumbe swala la kutengeneza sio la mara moja. Tunatengeneza kila tunapoona hatuko sawa. Mungu, asante kwa watoto wako ambao wengine wametengeneza leo, wanatamani kuanza na wewe upya katika mwezi huu wa 12 ambao Mungu anauendea. Baba, ninaomba wakatembee na wewe. Ninaomba wakatembee na wewe. Ninaomba wakatembee na wewe. Wasimamie, wapiganie, wakaone mwanga wako. Ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.